Kila mtu anatafsiri mambo kutokana na uwezo wake pamoja na jinsi anavyoona mambo kupitia macho yake, sijui unafahamu eh? Sasa kuna watu ambao wamekasirishwa na kitu ambacho Mange Kimambi amekifanya cha kupost connections za Gigy, lakini pia kuna ambao wamefurahishwa, sijui unanielewa. Sasa moja kati ya mtu ambaye amechukizwa na amependa kumshauri Mange Kimambi achane na haya mambo kabisa ya kuposti connections za watu ni Haji Sunday Manara, semaji la taifa, na amezungumza na Mange Kimambi kumwambia kwamba juzi wewe ulinishauri kuhusiana na aina ya mke ambaye nitakayemchagua sasa hivi awe na vigezo gani, basi na mimi naomba nikushauri kuhusiana na hizi mambo za kuposti connections za watu. So Haji Manara kama amemshauri cha kumshauri, lakini pia kama amemwandikia Mange Kimambi kwamba atakufa vibaya. Sasa Mange hakupenda kile kitu ambacho Haji Manara amekifanya. Alichokifanya, akaenda katika ukurasa wake wa Instagram katika posti zake akaposti hizo video ambazo umekuwa ukiziona hapo sasa hivi kwenye screen yako za connection ya Haji Manara. Hizi ni connection kwa mujibu wa Haji Manara, anasema kwamba si za hivi karibuni, ni za muda mrefu, ambapo anaonekana Haji Manara alikuwa yuko na wanawake tofauti tofauti wakiwa wako kitandani. Ni video fulani hivi za faragha kabisa, sijui unanielewa, ambazo Mange Kimambi ameziposti. Singependa kusoma ujumbe wake kwa sababu umekuwa na maneno machafu mengi, so katika kuchuja nimeamua niachane nayo. So ila hivyo ndo kilivyo, yani hivyo ndo jinsi mambo yalivyo, kwamba ameposti na video nyingine za Haji Manara akiwa na wanawake wakiwa yuko kitandani. Kwa mujibu wa Haji Manara anasema ni picha na video za muda mrefu sana, huko 2018 ameziposti tena leo, na anasema hizi picha pamoja na videos alishaigi Mange Kimambi kuziposti katika app yake muda mrefu kweli kweli ambao umeshapita, sijui unanielewa. So hayo mambo ndio yameendelea katika mitandao ya kijamii. Of course bado mambo mengi yanaendelea na mengi yanaendelea kufichuka ambayo watu wengi tunabaki midomo wazi. Tuambie kwa upande wako sehemu ya comments, una kipi cha kuzungumza baada ya connection za mastaa za watu maarufu kukithiri katika mitandao ya kijamii? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment una maoni gani eh? Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending.